Sasa tulisema kwamba lugha maana yake si mawasiliano tu. Lugha ndio inayojenga fikra, ndio inayojenga mtazamo. Ukiwa una istilahi zenye kubeba dhana potofu, zenye kubeba content potofu, maana yake ni kwamba maisha yako yatakuwa na upotoshaji mwingi. Kwa sababu katika vita hivi vya kifikra kinachotumika ni lugha, ni istilahi, ni maneno yenye kuweza kuwazuga watu na hatimaye kuwatawala. Sisi tunaelekea sasa hivi katika vita vya kisasa, si vita vya silaha, vita vya kimtazamo, vya kiideolojia, vya kifikra. Binadamu wanapigania kumtawala binadamu kichwani, ile mindset yake, anatazama vipi kuhusu maisha, anafikiriaje. Kwa hivyo ulimwengu wa leo kazi yake kubwa, hasa ulimwengu wa kimagharibi, si kutawala mwili wa binadamu, walishamaliza wakati huo, ni kutawala bongo la binadamu, akili ya binadamu, fikra na mtazamo wa binadamu. Ndio vita vilivyokuwa duniani, na silaha kubwa inayotumika ni hizi istilahi na maneno na terminology. Kwa hivyo ukibebeshwa dhana potofu, ukaibeba, ukaikumbatia, tayari wameshinda vita vyao. Wewe utafikiria kama wanavyofikiria, na kama utafikiria kama wanavyofikiria, maana yake utavaa kama wanavyovaa, utakula kama wanavyokula, maisha yako yatakuwa ni sampuli ya maisha yao, kwa sababu huoni wewe ila kama wanavyoona wao. Hivi ndio vita vilivyokuwa duniani leo hii. Kwa hivyo hizi terminology na hizi istilahi zimebebeshwa dhana ima finyo au potofu. Mmesikia leo hii maana ya ugaidi ikizungumzwa sana. Tulitakiwa tutangaziwe kwamba ugaidi ni nini hasa, ili baada ya hapo tumjue gaidi ni nani sasa. Maanake Imam Ali anasema watu walipozozana baina ya kwamba waende kwa Aisha au waende kwa Ali katika vile vita, wakitizama huyu ni mke wa Mtume, upande wa pili ni mkwe wa Mtume na ni mdogo wake Mtume. Sasa watu wamechanganyikiwa, tuende kwako wewe Ali au tuende kwa Aisha? Imam Ali hakuwaambia njooni kwangu bwana, Aisha yuko katika batil. Imam Ali aliwaambia itambueni haki, mtawajua watu wake. Kwamba kigezo ni kuijua haki kwanza, kisha utajua Ali yuko katika haki au Aisha yuko katika haki. Usitizame watu. Kwa hiyo tunapozungumza ugaidi, fahamu ugaidi, utawajua magaidi. Usitizame Muislamu gaidi, fulani gaidi. Hapana, nini maana ya ugaidi? Ukishaifahamu utakuta wanaingia hata wale, bali ndio wako mbele. Wale wanaoitwa kuwa wanapigana dhidi ya ugaidi ndio magaidi wakubwa, kwa ile maana ya ugaidi. Kwa sababu hawa magaidi hatutetei vile vitendo vya Waislamu vinavyovuka mipaka, lakini tunazungumzia insafu kwamba hawa magaidi hawajawahi kutumia mabomu ya kemikali wala ya nyuklia, hawakuwahi kupiga Nagasaki wala Hiroshima, hawajawahi kuvamia nchi ya watu na kumtoa rais katika nchi ile, hawajawahi kuvamia nchi za watu kwa maana hiyo ya uvamizi inayofanyika na nchi za kimagharibi. Sasa tulisema kwamba kabla ya kurudi katika Qur'ani ambayo ndio lengo letu, tutizame kwanza namna hii dunia inavyotumia istilahi, terminologies, dhana mbalimbali, concept mbalimbali, na ima kuzifinya au kuzipa dhana potofu au kuzitumia kwa malengo ya unyonyaji, kwa sababu zina sura ya kuvutia. Kwa hiyo tulisema kuna dhana mbalimbali. Tulizungumza kwa ufupi jana kuhusu at-taharrushul jinsi, sexual harassment na namna inavyopigiwa upatu duniani. Tukazungumza kuhusu dhana ya human rights, haki za binadamu, huququl insan, asuqul hurra, soko huria, free market, globalization, free movement, freedom of expression, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kwenda unapotaka. Na ukitizama dhana hizi Kijuujuu utakuta Uislamu haukatazi